Ndio zinaanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, raundi ya awali, mkondo wa pili. Simba dhidi ya Plateau United Nigeria. Imechezeka madhambi, ni free kick. Wamekushaanza haraka haraka. Si kitu cha kushangaza kuona wana haraka hivi Plateau United. Msaada wa madaktari.
Kwa anaondoka akakutana na konga lile, lakini tafsiri ya mwamuzi ni kwamba kufanyiwa madhambi na aliuchukua mpira ki sahihi zaidi.
Shomari Kapombe ametana vizuri sana. Hassan Dilunga akijaribu kuweka pasi tena kwa Shomari Salum Kapombe. Yatamwaga maji, weka mpira moja ndani huku anakwenda kupaka mafuta mlinda mlango, bado hajaondoka sasa katika hatari. Luis Jose Miquissone Konde Boy amemzungusha mtu. Oh! Toa mpira ule nje, ni kona. Safari hii amekaa imara. Haya, Clatous Chama. Mohamed Hussein kwa Jonas Gerard Mkude. Kwenda nje, ni goal kick. Ameweka pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross moja ndani huku. Weka mpira mwingine kwenda nje.
Pasi ya Clatous Chota Chama kwa Shomari Kapombe, kwa anajaribu kuwafungua kwa upande wa kulia na
Jaribu kupeleka mbele huku, anapambana Hassan Dilunga. John Raphael Bocco ameutenga. Mzamiru Yasin, shuti la kwenda nje na kwa goal kick.
nini alikiwaza Boko, aliuacha vizuri akaenda na akili ya mlinzi, lakini inner side ambayo alikuwa na switch ule mpira, Mzamiru Yasin akaukuta ameenda kusalimia mawingu
Ana kwenda kuangaliwa zaidi. Kiatu pia kina shida. Anakwenda kubadilisha viatu vyake vile. Konde Boy yule Luis Jose Miquissone. Pembeni kwa John Raphael Bocco, offside.
alivyokuwa na wahesabu na kuelekea kule, lakini tayari Boko movement yake aliyoifanya kwenye space alikuwa amejenga kibanda na mwamuzi nambari 1 akamsaidia vyema mwamuzi wa kati.
Anatembea naye popote anapokwenda. Nafasi kwa Simba sasa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Jaribu kugeuka upande wa pili Zimbwe. Luis Miquissone. Mzamiru Yasin. Recha pasi ile kwa Jonas Gerard Mkude. Akibadili upande pembeni kwa Hassan Saleh Dilunga. Nice control. Shomari Salum Kapombe. Mzamiru amechelewa, lakini bado kuchelewa hakujamfanya ashindwe kumiliki kabumbu ile. Mawasiliano yamekuwa mabovu. Wamechukua umiliki wa mpira safely Simba Sports Club.
Na tafsiri yao ni kwamba wanafanyiwa madhambi, lakini ukitazama ilikuwa ni patashika ile kati ya Mkude na Abdulrahman
Abdurrahman Bashir jaribu kuondoka, Isa Ndala weka pasi moja ndefu mbele huku. Abdurrahman Bashir, nafasi nzuri kwa Plateau United, weka mpira moja ndani, anakamata Aishi Manula anamtoka. Bado tena anaondosha Hassan Dilunga, maridadi sana ile. Wakichukua umiliki wa mali. Jaribu kupiga cross moja ndani kucheza kwa kichwa ile. Nyepesi sana kwa mlinda mlango Aishi Salum Manula.
ile kwa Aishi Salum Manula, alimwaga maji wenzake wacheze kama kambale, lakini kichwa kile kimeelea na inakuwa mboga kwa Aishi Salum Manula.
Back pass kwa Mkude. Mohamed Hussein Zimbwe Junior weka mpira moja ndani huko. Ni wa kuelekezwa Plateau United tena.
Kipande cha mtu kiko chini, baba wow, unga maji yanazidi unga, anaomba msaada, yuko chini, wanakuja wanakuja upande wake, ukiwaangalia ni wadogo wadogo, Luis Jose Miquissone pamoja na Mohamed Hussein wanamwambia tulia, bado tunakuja. Ni kama wa Vietnam hivi, hadi picha linaisha, maandishi yanapanda, lakini bado wanakuja, wanawataka mateka wao, wanatafuta mlichoficha. Simba wanakuja.
Mohamed Hussein obstruction. Ni free kick, faida kwa Simba. Katika lineup ambayo imetoka official ilikuwa ikionyesha kwamba Ibrahim Baba Wo ameanza upande wa kulia kama alivyoanza katika mchezo uliopita, lakini namuona Wasiu.
Nga ile mianya
Wasiu kwa Aba Omar. Aba amecheza mlinda mlango Aishi Salum Manula.
amepata zorba kidogo, picha marejeo itatukumbusha. Alireceive vizuri, akampisha, akaachia mkwaju akiwa peke yake, wakati Manula anaudhibiti ule mpira.
Kwenye eneo lake, labda wakati ameruka vile alivyotua.
Amestua nyonga au kuna mahala fulani hivyo amepatikisa.
Yeah.
Luis Jose Miquissone kama kawaida yake huwa mchezo hauishi bila kufanya jambo. Nice control hii ilikuwa kutoka kwa HD Hassan Dilunga. Tazama kizunguzungu cha baskeli hicho kutoka kwa Konde Boy.
Chama naweza akakufanya uhisi kwamba mchezo wa soka ni kitu rahisi sana.
Kama transfer. Haya. Hivyo ni vitu vya Mwamba Lusaka, lakini hiki ni kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kefe anajaribu kupinduka pale mbele ya John Raphael Bocco. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. John Bocco katika nafasi nzuri kwa Simba, weka mpira mmoja ndani huku. Luis Jose Miquissone, Konde Boy. Luis Miquissone amecheza mlinda mlango na akienda kuwaka kweli kweli. Adam Abubakar akiona kabisa kwamba wanafanya mzaha na Andrew Kefe yuko chini.
Alienda chini, John akachukua advantage, akatengeneza nafasi ambayo ilionekana kuwa ngumu. Luis akairejesha kwenye hatari. Nia post alipo pale pale, goalkeeper on target, lakini kipa anakunjua mbavu na kuipaka mafuta.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakucheza kabisa mchezo wa kwanza, dakika ya 42, na mwamuzi anamwambia hii ni free kick.
Alienda kwenye udhibiti wakati anajiseti vile, akajikuta ameenda kufanya na madhambi. Mpira ulikuwa kwenye nafasi yake,
Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo.
aliondoka na mpira ule, lakini katikati ya watu wawili.
La Mkapa jaribu kuweka mpira moja ndani kwa anacheza Serge Pascal Wawa. Mwamuzi anasema haitoki namna hiyo.
Na Mkule ashashinda pia mchezo wake wa mkondo wa pili mabao 2-0. Kwa hiyo kashatangulia na msubiri anayekuja.
Luis Jose Miquissone, Konde Boy tenga mpira ule kwa Clatous Chama. Mwamuzi anasema ni kona. Alikwenda chini baada ya kupiga mpira ule Luis Jose Miquissone.
Aliambaka mpunguza wa kwanza, akaiseti kwenye nafasi, lakini Chama alikuwa mbali. Huyu ndo Jose Luis Miquissone, mwili mdogo lakini akili kubwa kama nyumba.
Kushaanza kwa Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka jaribu kumtikisa mtu. Tenga pasi ile kwa John, yule ni Jonas Mkude. Clatous Chama kwenda nje, ni goal kick.
Mpira ambao ulionekana kuwa ni mgumu, akamtikisa, ikaonekana kuwa ngumu, akapita nayo kwenye box, akanyanyua macho kama tai, lakini Kevin yake
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Naam, kabumbu ikiwa inaanza kwa kipindi cha pili katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya awali mkondo wa pili, Simba dhidi ya Plateau United, matokeo yakiwa ni bila kwa bila. Jaribu kufanya shambulizi vijana wa Plateau United, weka mpira mmoja mbele huku, nafasi kwao, Abrahman anaondosha mpira ule, Mohamed Hussein. Serge Pascal Wawa naye akipiga mpira mmoja kwa Luis Jose Miquissone, unadhibitiwa katikati. Mchezo mpira ambao unakuwa ni chakula kwa mlinda mlango Aishi Manula. Kwa Dennis Nia anauchucha mmoja mrefu huku Shomari Salum Kapombe akitaka kugeuka mbele yake, mwamuzi anasema umecheza foul Shomari Kapombe, na ni free kick kuelekezwa Simba.
alisifu vizuri. Shomari akaiweka kwa kisigino, akakaa njiani. Shomari kilichomhukumu ni mikono ambayo aliitumia,
Bunge lao litaamua, wameanza fupi, mpango imetibuliwa ile, ngoja tuone. Wasa kushaurusha ndani huku, anakwenda juu Aishi Manula anaupangua. Mwamuzi anasema umechezewa foul Aishi Manula, ni free kick kuelekezwa Plateau United. Clatous Chota Chama nyunyiza mpira moja mzuri kwa John Raphael Bocco.
lakini tayari walishafanya madhambi.
Mwamuzi anasema tayari ni foul.
Usiwa pigo mrefu, wakati Shomari ana useti ule na kifua, akajikuta mkono wa John Bocco una useti vizuri kuka.
Otewechi.
Oh.
Mpango imetibuliwa ile, lakini bado anayo mali. Mwamuzi anasema ni foul.
Chana
Ile ni foul.
ya alikosa mpira,
Ile ni foul.
kawa ni dangerous play, alipandisha kamkuta Mzamiru Yasin, licha kwamba yeye ndio anaugumia, analia zaidi pale chini, lakini
Watakuwa na option ya kuanza fupi. Dilunga ameucheza ndani huku. Ameucheza kwa kichwa, ameutoa nje, ni kona Doto. Hebu kucheza kona ya kukev ndani huku. Inachezwa tena lakini inakuwa ni rahisi kwa mlinda mlango Adam Abubakar. Kwa kichwa. Ikiwa ni pasi kwa Luis Jose Miquissone. Ameshawatia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia. Anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa. Amechukua mpaka mbunge wa jimbo. Ametengewa tena Luis Jose Miquissone. Amekwenda chini, mwamuzi anasema ni kona. Luis Jose Miquissone. Ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu ama ya ugavi na manunuzi. Tenga pasi kwa Clatous Chama, afu akaenda kaiomba tena mwenyewe kwa mtu kati ile. Wanatambua uhatari wake na ndio maana hata udhibiti wake pia wanafanya wawili wawili. Mpira mrefu mbele wanacheza John Raphael Bocco, nafasi kwa Hassan Dilunga. Dilunga Hassan! Bado tena anakamata mlinda mlango Adam Abubakar. What a
ya upande wa kulia baada ya kuslash ule mpira umeanguka kwenye eneo lake, akimtazama mlinda mlango Hassan Dilunga. Nya amesogea, Dilunga akajisetia, lakini namna ambavyo alikuwa amepiga, kipa alikuwa amemuibia na tayari ameshaona ni wapi naweza nikacheza.
dunia sasa. Amepitia Luis Jose Miquissone, amechezewa madhambi na Isa Ali Ndala. Uvumilivu unamshinda mwamuzi, anatoa kadi ya njano kwa Isa Ndala wa Plateau United kwenda kucheza madhambi kwa Luis Jose Miquissone.
Kadi ya njano ya pili kwa Plateau United. Kibao kinamuita katika bench Hassan Dilunga. HD ya mwisho kwenye mchezo huu, na ni nafasi ya Bernard Morrison, na sasa yuko mitaa ya Msimbazi Kariakoo.
Kwenda kunyanyua mguu ile Clatous Chota Chama kwa Isa Ndala ambaye Akila Jidime akiingia kutoa nafasi ya Abdurrahman Bashir
Gabriel Wasa kama kawaida yake,
kwenda kujivuta kwa mpira moja ndani huku. Wasiu John amedhibitiwa mpira na Clatous. Anajaribu kuondoka mwenyewe Isa Ndala. Tenga pasi moja nzuri sana ile. Piga shuti moja na finya yule mtu. Anagaragaza mwingine chini huku. Chuya zinakuwa nyingi kuliko mchele kwa vijana wa Plateau United. Wali wote unaharibika, unaondoka na mali sasa Simba Sports Club. Bernard Morrison wakili msomi. Rejeta kwanza, shughuli imekuwa ni nzito mno.
na hii ni nafasi bora kabisa ambayo alitengeneza Isa Ndala, lakini unaangalia manjonjo aliyoletwa na Akila Jesse Jidima. Akila amepunguza wa kwanza, anamsubiri wa pili.
Auvusha mpira mbele kule kumtafuta Luis Jose Miquissone. Miquissone!
Switching pasi safi ile, touch ya kwanza kwenye penalty box, anamtingisha mtu mmoja, anajaribu kutaka kukevu kutafuta nguzo ya pili Jose Luis Miquissone, lakini inaenda nje, mpira unakosa macho, lakini namna ambavyo aliingia ni hatari zaidi bwana mdogo huyu.
John Wasiu amepita Bernard Morrison. Ameondoka na mali ile, mwamuzi anamwambia umechezewa foul Bernard Morrison, ni faida kwa Simba. Ameingia kwa upande wa Plateau United akichukua nafasi ya mlinzi wa kati Henry Kefe. Oh, what a play! Huyo ni Bernard Morrison. Ikiwa Clatous Chama. Bernard Morrison sasa. Bernard Morrison! Umemshinda mlinda mlango na kupeleka nje. Anautambaliza mpira ule kupiga kona nje ya 18. Kude. Goal kick. Akiondoka na mali yake taratibu. Luis Miquissone amepambana bado. Mwamuzi anasema ni foul. Na upati kigugumizi kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora mno waliokuwa na ufundi mguuni, na kasi yake imekuwa ni silaha kubwa kwake kuhakikisha kwamba anakuwa bora na anakuwa ni hatari kwa mpinzani. Ameisafirisha pasi pembeni kule kwa Konde Boy Luis Jose Miquissone, ameunawa. Amekataa kikoi kwa mkono, akaenda kukataa. Mwamuzi akamwambia hapana, hivi hivyo ukiekewa futi kubali kupimwa ili kanzu hiyo na kipimo chako isipwae wala isikubane.
Mlinzi wa kushoto Gabriel Wasa Ana shughuli kweli kweli. Alikataa dhahiri shairi kwamba hapana, ni kama amegadi hivi kwenye basketball.
Luis Miquissone amekushaweka ndani huko, anacheza na kutoa nje. Dennis Nia weka mpira moja kwa John Bocco, offside.
Alienda akarudi, ikapigwa pasi ikamkuta kwenye eneo la kuotea, na mwamuzi msaidizi akawa makini kuamua.
Wanakwenda Plateau United, piga shuti la mbali kule kwenda nje. State Nigeria.
Aliondoka na kijiji nje ya 18 akakunjua msuli yule.
Bernard Morrison ameondoka wa kwanza, wa pili. Bernard Morrison bado anachezewa foul. Hii ndiyo faida ya Bernard Morrison. Ukokotaji wake wa mpira ni mawili, aidha umwachie apite ama umchezee foul izae faida kwa Simba.
Aliondoka na uwezo wa kucontrol, ana dribbling yake ni ya kuweza kuuzuia ama kuugadi mpira. Kwa hiyo weza uchukue mali ama umfanyie madhambi. Alikuwa anaondoka na kijiji, lakini Gobe baba la baba akasema huwezi kwenda hapa, niweza nitumie mwili na kitambi changu.
Katika safu ya ushambuliaji akiwa kwenye kiwango bora katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Coastal Union, akiacha nafasi kwa MK14 Meddie Kagere, wakati dakika mbili zikiwa zimeongezwa dhidi ya watu wawili wameondoka na mali ile. Bernard Morrison kwenda kucheza mwili wa mtu na ni foul. Dakika zilizoingia kuwa ni chache, aiharamishi yeye kuonyeshwa kadi ya njano baada ya kucheza madhambi. Alikwenda kucheza madhambi
Aliokosa mpira akacheza mwili wa mtu.
kwa Kimed Hussein Zimbwe Junior kwa Bernard Morrison, pasi kutoka kuwekwa kwa Mohamed Hussein lakini imekataa. Wakiondoka na mali sasa vijana wa Plateau United. Piga pasi moja, mpenyezo, nafasi kwa Plateau, unakwenda nje kwa nafasi ambayo amepoteza.
Yalikuwa ni makosa aliyofanywa na Bernard Morrison. Innocent akapiga through ball kwenye msitu wa walinzi wa Simba, ikamkuta mshambuliaji kwenye nafasi nzuri nje ya 18, akanyanyua macho akamwibia Aishi. Ni mpira ambao ulikuwa unaenda taratibu.
Aishi Manula atapata clean sheet katika mchezo huu ikiisha hivi, lakini kadi ya njano nao pia imemhusu.